Ni kitu mbaya na imesababisha Mungu ametoweka katika makanisa, Mungu ametoweka katika ndoa nyingi, Mungu ametoweka katika wanadamu. Tunaishi au wanaishi wanateseka kwa sababu.
Hawataki maonyo, hao hawataki kuonywa, hawataki kukemewa, hao hawataki ku
Asifiwe wateule wa Mungu mahali mlipo, na wasalimia siku nyingine katika jina la Yesu nikisema Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote ambayo unanisikiliza, ambayo uko katika nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, bara ya Ulaya pia na katika mataifa tofauti tofauti, na kupa salamu ya Kristo Yesu nikisema Kristo wa amani akubariki, akulinde. Ni siku nyingine nimesimama siku ya leo, nitaongelea neno ambayo limezidi kuwaumiza watu katika maishani, neno ambalo linazidi kuumiza watu katika ndoa zao, neno ambalo linazidi kuumiza watu katika jamii, hawana amani, hawana upendo, watu ambao walikuwa inafaa watamanike, watu ambao walifaa wawe na heshima katika maishani mwao, lakini katika mambo fulani yamesababisha hawana amani, hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mteule, nataka niseme ya kwamba leo ni somo letu nitaongelea juu na nguvu ama katika dhambi ya siri, dhambi ya siri ambayo nitakayeongelea ama nguvu ya dhambi. Sasa nguvu katika dhambi, nguvu ina ama dhambi ina nguvu katika sehemu mbalimbali. Sasa nguvu ana neno ambayo nataka kusema dhambi ambayo imesababisha katika wanadamu hawana amani, ama dhambi hii imesababisha watu ambao ilifaa wana Mungu awatumie hiyo nguvu ya dhambi imesababisha Mungu ametoweka. Sasa badala ya kutumia nguvu ama kutumia nguvu za Mungu, za Roho Mtakatifu ama kutumika na Kristo, wanatumia nguvu ya dhambi kwa sababu kuna mambo waliojiingiza ambayo si sawa. Maana ninaposema hivi, ninapoona ya kwamba dunia nilishawafundisha nikasema ya kwamba haswa watumishi wa Mungu nyingi ama makanisa mengi ama katika relationship nyingi na sana upendo umekosekana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Nguvu ya dhambi ndiyo nitakayoongelea, ama dhambi ambayo nitakayoongelea, na hii dhambi itakuwa dhambi ya siri. Dhambi ya siri imesababisha ndoa haina amani. Tunapoangalia katika Biblia, wapendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba palikuwa na katika shamba la Edeni ilikuwa upendo tu, ilikuwa Mungu ananena na wanadamu, alikuwa Mungu anazungumza pamoja na Adamu na Hawa, lakini dhambi ilipoingia Mungu akatenganishwa yeye pamoja na wanadamu, naye Mungu akasaidia yote akajificha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi ni kitu mbaya katika maishani mwako, na dhambi ni kitu ambaye haiwezi kuleta amani katika ndoa yako. Dhambi haiwezi leta furaha, bali dhambi kazi yake ni kuharibu na uharibifu. Na zaidi ya yote, Biblia inasema baba wa na mtu mwenye dhambi yeye ndiye mwana wa Ibilisi tangu mwanzo. Maana baba wa uongo ndiye shetani. Maana baba wa uongo yeye kazi yake ni kuua na kuharibu na kuangamiza. Hakuna siku ambayo shetani amewahi tengeneza. Nataka nikuambie kwamba nataka tujifunze katika Samueli wa pili na mlango wa 12 mstari mdogo hapo, tuone Bwana anasema nini. Kwa maana dhambi imesababisha makanisa haina nguvu. Nguvu za Mungu zimetoweka katika kanisa kwa sababu ya dhambi. Na Roho wa Mungu ametoweka katika kanisa kwa sababu ya dhambi. Neno la Mungu linasema ya kwamba watumishi wa Kristo wamefarakishwa pamoja na upendo kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa dhambi ama kwa sababu ya makosa ambayo wanayofanya. Sasa leo nataka tuone hii dhambi ilianzie kwako ama katika nyuma. Tunapoona ya kwamba hili neno linasema nini. Karibu mtumishi ukasome neno linasema nini.
Samueli wa pili 12:12, maandiko yanasema hivi:
Yes, dhambi ya siri ndio naongelea.
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri,
Maana wewe ulifanya hili jambo katika siri,
bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli
bali mimi nitalifanya hili jambo katika mbele ya Israeli
wote na mbele ya jua.
wote na mbele ya jua.
13.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi anavyozungumza, Daudi alikuwa amefanya kinyume na neno la Mwenyezi Mungu. Aliasimu kumuua Uria mkewe, ama aliua Uria kwa ajili ya mrudie mke wake. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba Daudi alifanya hii neno katika siri.
Daudi aliasimu katika haya maneno katika vyumba vya ndani, aliwaza akaona, alipoona mwanamke, alipoona mke wa mwenzio ama mke wa mchakazi wake, akamtamani katika ndani ya nafsi zingine, mpaka akafika mahali akasema, hii nitafanya namna gani ili nimfikie ama ili nimuone? Lakini akasema suluhisho iliyopo, maana mzee wake jinsi mnavyoona ya kwamba alikuwa askari, na Daudi akaazimu na akapanga jeshi aende apigane na katika taifa. Lakini alipotoka, kumbe Daudi alishafanya dhambi aliyoasimu katika haya maneno katika siri, ndiposa akamweka mbele na akaacha akafa. Lakini neno linasema ya kwamba yeye alitenda katika siri. Sasa siri kumbe inaonekana ya kwamba si neno la siri alianzie kwako wala kwangu, ni hili neno linaanzia nyuma katika wafalme na watawala waliokuwa wakitawala enzi zile. Lakini Biblia inasema ya kwamba alifanya hivyo katika siri, lakini siri alipofanya akafanikiwa katika mambo yake ya siri, na alipofanikiwa njia zake na haja yake kumbe ikatekelezwa kama yeye alivyokuwa akipenda, mpendwa. Lakini ama akafaulika katika mambo fulani. Lakini hapa neno la Mungu linasema ya kwamba aliasimu katika siri. Ni hivyo hivyo hata wewe katika mambo fulani, watu wengi ama ndoa nyingi zinaangamia kwa sababu ya hii dhambi. Dunia inaangamia, ndoa nyingi zinaangamia kwa sababu ya hii dhambi ya siri. Imejificha katika dhambi ya siri, na hii dhambi ya siri imejaa katika maaskofu, mareverend, mabishop, katika makanisa, katika madhehebu nyingi. Watu wanafanya, wanaasimu katika mambo katika siri, na zaidi ya yote hata wengine wanamuua, wanaua wenzao katika mambo hayo katika maishani mwao. Sasa hapa neno la Mungu linasema, mpendwa, wewe huyu mpendwa alifanya dhambi katika siri, lakini alipofanya dhambi katika siri maisha yake ama lengo lake likafaulika. Lakini neno linasema ya kwamba alipofanya ndani ya maisha yake, neno linaendelea kujizungumza, kujieleza alivyokuwa akitamani. Lakini neno la siri ndilo nataka kulileta, niliongelee katika nguvu, niliongelee katika ufafanuzi, nikikuambia ya kwamba ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya siri, dhambi ya siri, maneno ya siri. Watu wengi hawana nguvu za Mungu kwa sababu ya dhambi ya siri. Wamejiingiza katika nguvu zingine, wameenda katika wamejichukua neno la Mungu limekuwa pasha, na sasa wanajifanya kwamba hawa ni watumishi, kumbe kuna nguvu walijiingiza katika dhambi ya siri kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na dhambi ya siri inaua, haiwezi kuisha. Sasa dhambi ya siri inaangamiza dunia, dhambi ya siri imeangamisha ndoa nyingi, dhambi ya siri imefanya watu hawana amani. Ndoa yenye ilifaa ikuwe na amani haina amani, maana watu wengi wanatembea, mke ako na mpango wa kando, mzee ako na mpango wa kando. Ni hivyo hivyo watoto vile wanavyotembea. Zaidi ya yote, hata katika makanisa watu wako na dhambi ya siri, na wanafika mahali wanaua wenzao, ama wanawekeana sumu katika vyakula, wanaua, wanapiga wenzao, wanaua kwa ajili ya siri ambayo imejaa katika mioyo yao. Hii dhambi ya siri imeingia mpaka katika maserikali ambayo inatawala katika sasa. Haianzii kwenu, bali ilianzia nyuma na ilisababisha mauti, na iliposababisha mauti, Mungu akaleta laana katikati ya mwanadamu pamoja na wanadamu wenzao. Na iliyo dhambi ilipoingia, Mungu alipolaani dunia, Mungu akalaani kwa sababu ya dhambi ya siri. Sasa dhambi ya siri ni kitu mbaya katika maisha yako. Dhambi ya siri ni kitu mbaya katika ndoa. Dhambi ya siri ni kitu mbaya katika watoto wako. Dhambi ya siri ni kitu mbaya katika kanisa. Dhambi ya siri si kitu ya maana ambayo unaweza kujivunia, bali inasababisha mauti katika makanisa. Watu wengi sahi, maaskofu wengi wanakufa kwa ajili ya dhambi ya siri. Watu wanawaua, wanapigania katika uongozi, na hiyo jambo linakujana na siri, wengine mpaka wanakula sumu katika makanisa. Sasa dhambi ya siri ni kitu mbaya. Dhambi ya siri tulikemee kama sisi tumcha Mungu mtakatifu, ambao unajua kwamba wewe ni mtakatifu, unayemwamini Yesu, unaishia Yesu Kristo, Yesu anakulinda. Tuone Kaini anasema ninipe Mwanzo 4 kuanzia mstari wa ngapi?
Mstari wa 7 maandiko inasema,
Maandiko inasema ni tuone dhambi ya siri, naongelea siri tu.
Kama ukitenda vyema
Sasa hapa Kaini anasema ya kwamba Mungu anamwambia kama ukitenda vyema hautapata kibali, lakini usipotenda vyema, lakini dhambi iko mlangoni inakuotea.
hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
Yaani inaonekana kwamba kumbe Kaini alikuwa kulikuwa na jambo fulani vile historia vile inasema, lakini Kaini alifanya kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini Bwana anasiti kumwambia sasa ya kwamba katika hiyo dhambi ama katika makosa, maana Mungu hutangulia uona mbele, Mungu hutangulia utazama maneno yanayokuja na yanayopita. Sasa Mungu aliona ya kwamba Kaini anaenda kuingia katika shimo. Kaini alikuwa anaingia katika shimo la mauti, lakini Bwana akajaribu kumuokoa, lakini naye akaasimu katika moyo wa siri, akitekeleze kile kile alichokuwa ameasimu katika ndani ya moyo wake. Bwana anamwambia nini?
nayo inakutamani wewe,
Akamwambia dhambi inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde dhambi.
walakini yapasa uishinde.
Sasa hii dhambi ndiyo inakwambia kwamba wewe mcha Mungu, wewe Mkristo, wewe mama uliokuwa na ndoa yako, uko na maisha, uko na boma yako, kama una neno unalolitenda katika siri, liache sasa hivi katika maishani mwako ili upate amani. Kama wewe kiongozi unayo jambo fulani katika siri, Bwana ameyaona na Mungu ameyatazama, hautafanikiwa. Yasimu kuiacha sasa hivi, ndiposa upate rehema na kibali katika maishani mwako. Yasimu kuliacha, ndiposa maisha yako ukafunguliwe katika maishani mwako. Asimu kuacha katika dhambi fulani, Mungu akubariki. Maana alimwambia kwamba tazama, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini mwanangu inafaa uishinde. Lakini Biblia inasema kwamba Kaini hakusikia hiyo sauti ya Bwana, akasema alipofika mahali, hiyo historia inasema ya kwamba mpaka akafika mahali akaasimu, akamrukia Abeli katika viwanja hii, akamwangamiza kule kule. Ni hivyo hivyo watu wengi wanaposikia hili neno hawakubali na kutetemeka katika miguu ya Mungu, hawakubali kusikia sauti ya Bwana. Ndiposa matuni ama madhehebu ama maaskofu ama watu wengi wanaangamia kwa kutokuwa na roho ya msamaha ndani ya moyo wako. Sasa ukikuwa na roho ya unyama ndani mwako, Mungu atakulinda usiangamie kama Kaini alivyoangamia. Kaini aliangamia. Daudi kitu yenye iliokoa Daudi, Daudi alienda katika machoni pa Mungu akatubu, Mungu akamsamea, akamupa rehema. Dhambi ya siri imesababisha hakuna amani katika ndoa. Dhambi ya siri imesababisha katika makanisa hakuna nguvu za Mungu. Dhambi ya siri imesababisha katika serikali hakuna amani na upendo, bali kuna mifurukano katika dunia kwa ajili ya dhambi ya siri. Dhambi ya siri watumishi, dhambi ya siri duniani haina maana, kazi yake ni kubomoa na kuharibu. Na maana Biblia inasema mambo ya shetani ni matatu: yeye ni muongo, yeye ni muuaji, na zaidi ya yote yeye ni baba wa ule uongo. Hakuna shetani mahali penye atatengeneza amani ipatikane, bali shetani anaharibu. Wewe unaisikia hii sauti, unafanya haraka ndani ya moyo wako, wacha dhambi ya siri imekaa wapi? Nitakuja kukwambia dhambi ya siri ambayo imekaa katika madunia na dunia ya sasa imekaa katika masimu. Simu hii ambayo tunafanya katika mitandaoni, wengine wanafanya usharati na ukahaba na ushoga kinyume. Mtu ambaye yuko katika ndoa yake anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ni dhambi ya siri. Achana na dhambi ya siri katika simu yako. Wengine wamesave na mipango ya kando, wamesema petrulo. Sasa mtu simu ikipiga unadhani petrulo, lakini kumbe simu inaitana. Sasa ndani ya maisha hiyo ni dhambi ya siri. Toka katika hiyo dhambi ya siri, futa hiyo petrulo. Leo Mungu akuone, akutakase. Maana Mungu akikwambia kwamba mzee wako atakapoona ya kwamba simu inaita, atakapoona ya kwamba umesefu petrulo, sasa nadhani ya kwamba ni simu inaitana moto, kumbe simu inaita wewe uende katika mpango wa kando. Achana na dhambi ya siri. Yesu amekuona, anataka kukutakasa. Ni wacha tuone Yesu anasema nini. Wewe ambaye umekasania katika dhambi ya siri, kuna malipo wala hakuna malipo. Siku ya leo hakuna malipo katika dhambi ya siri. Uzima uko ndani ya Yesu. Muamini Mungu, mgeukie yeye, muabudu yeye. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, lakini kwa Mungu ni teule tena la heshima. Hilo jina, hilo jiwe ukiliendea utapata amani na uzima. Nipe Luka 12 mstari wa 2. Yesu anasema nini?
Luka 12:2.
Changamuka.
Lakini hakuna neno lililositirika
Lakini hakuna hata kama umesefu petrulo katika simu, umesefu, umeitana, umeweka jina ambayo wewe mwenyewe unaielewa ile. Lakini anasema Yesu anakuja anaambia hii kizazi, lakini hakuna jambo lililofanya nini, lililositirika
Ambalo halitafunuliwa,
ambalo halitafunuliwa katika dunia hii.
wala lililo
Jinsi leo nimesimama mbele yako na kufunulia ya kwamba Roho wa Mungu amenituma, amenipa nguvu ya kwamba niambie dunia mzima, mataifa yote, tutoke katika dhambi, tutoke katika mipango ya kando, tutoke katika usharati, tutoke katika siri ambayo tunaabudu pasipo Mungu. Wengine wamejiingiza katika makanisa, wanasema wanatumia nguvu za Mungu, kumbe walijiingiza katika nguvu za Freemason. Hiyo ni shetani. Watu wanaabudu shetani, watu wanaabudu miungu pasipo kuelewa. Wengine hawawezi kuelewa, lakini wewe kuhani unajua ya kwamba mimi sina nguvu za Mungu, unatumia kifumba macho. Hiyo ni dhambi ya siri. Bwana amekuona, anasema hakuna neno lililo ambalo lenye limejificha ambaye litafichuliwa. Yesu ndiye anayesema katika generation ya sasa, na generation ni mimi pamoja na wewe. Malizia tuone.
Wala hakuna lililofichwa ambalo halitajulikana.
Wala hakuna jambo ambaye halitafichwa ambaye halitafunuliwa. Wewe unatumia pete, unatumia majini, unatumia sabuni, unatumia michanga ya bahari, unasema unafanya unafunika wanadamu na macho, wakisema wewe uko na nguvu za Mungu, kumbe wewe ulijiingiza katika nguvu fulani ya siri. Mungu amekuona, amesema hakuna jambo litakalo lenye halitafichuliwa katika mbele za Mungu wa Israeli katika vizazi. Daudi alitenda dhambi akamuua Uria, lakini Mungu akamwambia atamwaibisha mbele ya Israeli yote, kila mtu ajue ya kwamba Daudi ndiye alisababisha. Najua ya kwamba wewe haukukuwa ile enzi, lakini unapokuja Mungu alipo hapa akasema Daudi atamwaibisha. Ni vile vile alipomwaibisha katika mbele ya taifa la Israeli, na yeye alikuwa mfalme. Hata wewe naye uliokatalia katika hiyo dhambi ya siri, wakati umefika, Yesu atakuanika. Kuwa tayari ya kutubu na alafu ukapate urejesho. Yesu anaendelea kusema nini?
Basi yoyote mliyosema gizani
Yoyote unayosema katika gizani, sebuleni, wewe unafanya, unapanga, unaenda hata umuue mtu, unapanga ili umwangamize fulani, unapanga ili umtoe fulani ili asiwe na uhai, lakini wewe umejipanga katika siri. Yesu anasema nini?
yatasikiwa mwakani.
Yatasikiwa jinsi nimesimama mbele yako katika simu yako, katika mtandao huu, nikwambie ya kwamba Yesu anapiga yowe, tarumbeta ya Mungu inapiga, anasema toka kule, toka kule. Unaposoma Ufunuo akasema tokeni kati yao, tokeni kati yao, asema Bwana, msishiriki dhambi yake tena. Wewe usishiriki dhambi ya kumuua mwenzako, usishiriki dhambi ya siri. Mungu amekuona, achana na dhambi ya siri. Yesu amekuona. Malizia tuone.
Mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani
Uliyoyanena katika sikioni ya mtu, katika vyumba vya ndani, moyo wako, Yesu anasema yatahubiriwa.
yatahubiriwa ndani.
Mimi sikujui, lakini Yesu anakujua. Sauti yake inalia, sauti ya mtu aliye nyikani inalia ikisema, ni Yesu anasema, wewe mwanangu toka kule, mwanangu toka katika hiyo njia, toka katika hiyo njia. Bwana anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakuthamini. Maandiko inasema nini? Malizia tuone katika jina la Yesu.
Mstari wa 4 inasema, nami nawaambia ninyi rafiki,
Amina, katika jina la Yesu. Nami ninawaambia nyinyi rafiki yangu, maana mimi ni rafiki wa Yesu, msiwaogope tena wale wanaopanga kwa ajili ya mtu fulani akufe,
msiwaogope hawa wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana uwezo kutenda
maana hao watakapomua huyu mtu hakuna mahali penye watampeleka, hana faida yote. Nipe Isaya 58 kuanzia penyewe. Yesu anasema nini katika hii utambi, katika hii mchafuko, katika hii generation? Yesu anasema nini? Yesu anakuambia kwamba hakuna neno litakalofanyika kisiri ambaye litafichuliwa, hakuna jambo linalofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu ambaye litahubiriwa. Sasa Mungu amenituma siku ya leo ni kuambia mataifa yote, taifa lote, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni Mjerumani wala nani, lakini sauti ya Mungu inalia. Wewe unaopanga kuua watu, wewe hata kama ni nani unaua watu, lakini Bwana anasema Mungu atakuweka wazi katika siku za mwisho, na wakati umefika, na sauti ni hii. Maandiko yanasema nini?
Isaya 58.
Yesu anasema nini?
Piga kelele,
Wewe piga kelele, ninasimama na siti kupiga kelele nikikwambia kwamba dhambi hiyo ni mbaya.
usiache.
Usiache jinsi ninavyokuambia kwamba sitaogopa kukwambia ukweli, sitaogopa kuambia mataifa ukweli.
Paza sauti yako kama tarumbeta, wahubirie watu wangu
Paza sauti kama tarumbeta, kuwahubiria watu kosa lao katika taifa la Israeli.
kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Yes. Katika nyumba ya Yakobo kwa dhambi zao.
2.
Yes.
Walakini wanitafuta kila siku,
Lakini wanitafuta kila siku Upende ujua njia, yaani wewe unajifanya watakatifu, jinsi nilipowaambia katika Isaya akasema hao wamechukua wamejifanyia katika mahali pa kuabudu, mahali pale pamekuwa pa uongo.
Hupenda kujua njia zangu.
Sasa Mungu amekasirika, atachukua kiberiti atatupa katika katikati yao, nao watatoka ndani mule mbio ambaye hawataona ya kwamba hawataelewa. Lakini Mungu anasema simama wahubirie kosa lao ili wasirudie, maana hii ni nyumba yangu. Watumishi wa Mungu tutokane katika mipango ya kando, watakatifu wote tutokane na mipango ya kando, tuache usharati, tuache mipango ya kando, tuache kutembea wawili wawili. Kama uko na mke, tosheka na mshahara wako, tosheka na mke wako. Biblia inasema apataye mke amepata kitu njema. Wewe umekazania mipango ya kando, umekazania kusevu watu katika mipango ya kando, ati Petrulo, ati sijui nani, umemsifu, umemwekea majina makubwa makubwa, majina mengine hata mtu akiangalia hawezi kutamani, lakini wewe unajua kwamba hili jina ni mtu fulani ndiye ananipigia. Yesu amekuona, anasema ili nisiache kupiga yowe ya kwamba hiyo dhambi ni mbaya, toka kati yenu, toka katika hiyo dhambi. Dhambi ya siri itawaangamiza na mtazidi kuangamia. Kaini anaangamia, lakini kitu ambayo iliokoa mtu mfalme mmoja Daudi, Daudi alitubu naye Bwana akamrehemu katika maishani mwake. Kama umeingia katika hilo na dhambi, nataka nikwambie Biblia katika Waibrania 3:16 anasema basi mlango wa neema ungalipo, mrudie Bwana akutakase katika hiyo dhambi, mrudie Bwana akusafishe, mrudie Bwana akuondolee katika hiyo roho, mrudie Bwana akuinue katika hiyo shimo ambayo unaingia katika shimo la mauti, shimo la mauti ambayo hutaonekana tena. Mrudie Mungu, piga sauti yako, sema Bwana niko hapa, niokoe, okoa ndoa yangu, okoa watoto wangu, okoa uzao wangu. Maana ukizidi unaenda kuangamia katika hiyo dhambi, maana ukizidi ukimwi iko mbele yako, maana ukizidi usharati hauna faida, bali Yesu ndiye anaye faida. Unaposoma Wagalatia 3 mstari wa 17 anasema ya kwamba nalihesabu mambo yote yaliyokuwa faida kwangu kuwa hasara, tena kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo usiokuwa na kiasi wala usiokuwa na kipimo. Wahesabu yote uliokuwa ukifanya ukitarajia kwamba kuna mema, ihesabu kuwa mavi, bali muokoe Yesu Kristo, uokoe nafsi yako pamoja na mauti, ili upate rehema ndani ya maisha yako. Yesu anaweza. Biblia inasema ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Bali ni mtu mnyenyekevu, mtu mpole, mtu mtulivu ambaye atakayekaa katika hema la Bwana. Huyo ndiye Mungu anamuona na anampenda, anamthamini. Bali wote wenye kiburi hawatamuona, bali wote wenye vichwa ngumu hawataingia. Biblia inasema mlango wa neema ungalipo, ingia katika ule mlango. Na Biblia inasema katika Isaya, Biblia inasema ya kwamba hao watu ambao watakao niamini, hiyo njia ni nyembamba, watakaoingia katika hiyo njia ni wembamba. Hao ni watu waaminifu, wanyenyekevu na wapole, Bwana atawasamea. Na hiyo njia hapatakuwa na simba mkali, bali haijalishi ulisoma wala hukusoma, haijalishi una mali wala wewe ni masikini, wa mali ya dunia hii haina faida machoni pa Mungu. Mali iliyo ya maana jijengee hazina kule kwa Baba, naye atakubariki. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Kumbuka katika hii channel, Mungu akikujalia, kama unaweza kutusupport, tusupport katika maombi, tusupport katika fedha, tusupport katika kile mashauri yako, tutapata amani. Yesu amani aliko akubariki, aokoe ndoa yako, aokoe uzao wako, upate amani. Utume ilikuwa na yumba yumba kwa ajili ya hiyo dhambi. Mungu siku ya leo unayesikia sauti, nataka niombe kwa jina la Yesu upate amani. Bwana Yesu, nataka nikushukuru kwa ajili ya mtumishi wako mahali aliko. Anayesikia hii sauti, wacha ukamkomboe katika hiyo dhambi, mkomboe katika mauti, kwa maana wewe ni Mungu. Shetani na kazi yake na akapate kushindwa. Tawala mtumishi wako kamtakaze, muondoe katika shimo la mauti, muondoe katika shimo la mauti, shetani na akapate kushindwa. Muinue kwa maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo